Acha niwashukuru watu hawa kwanza kabla sijaanza na simulizi ya msamaha sehemu ya pili. Nawashukuru sana wadau wa grupu la msamaha, tukianza na Happy Sanga, Anita, Morris, Amirai, Mwanjai, Vincent, Abdakali, Mswati, Noah, Baraka, Karkiu, Masudi MK, Yusufu na MGTV 74.
Ndani ya kifo imefichwa siri gani? Walikuwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, huenda yeye masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui,
Ninyi ndio mnanipa sapoti kubwa katika grupu na mnalichangamsha sana.
hakichagui, hakuna anayeweza pinga.
Basi twende katika sehemu ya pili. Ndugu yangu, nitumie tu 200,000, nyingine yote baki nayo. Alex akasema, kwa nini usitafute pesa kwa mikono yako mwenyewe? Kwa nini unataka kutapeli mitandaoni? Alex akarudia tena na tena kumsisitiza yule bwana kwamba fanya kazi, fanya kazi kwa jasho lako, spende pesa za wanaume wenzako. Wewe ni nani? Au bwana, ni kustiri tu wekao mwanaume mwenzangu, ila nakushauri achana na utapeli, tafuta pesa kwa harari na mikono yako mwenyewe. Yule bwana akakata simu baada ya kusikia maneno ya Alex akizungumza. Alex akapiga tena ile namba, lakini ile namba haikupatikana wala haikuita. Kila akipiga anaambiwa namba haipo. Kumbe Alex alijua kwamba ni tapeli, alikuwa anataka kumtapeli bwana. Siku zote inabidi tuweze kujua watapeli huwa wanatumia mbinu gani ili kuweza kututapeli wa Tanzania. Kwa hiyo mjifunze kupitia funzo hili ambalo lopitia Alex, aligundua ni utapeli. Baba, oh, Peter, umekuja Peter. Habari za shule? Nzuri baba. Ah, baba, huko tumesoma hisabati. Oh, vizuri.
Mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe.
Ah, sehemu ya pili acha tuishie hapa. Ni swala la kujiuliza, huyu mwanamke ni nani na imekuwaje kwaje anaomba msamaha, na alifanya kitu gani mpaka anaomba msamaha? Na tumegundua kumbe Alex alikuwa na mtoto anaitwa Peter na mke kabisa wa ndoa. Tutaendelea sehemu ya tatu, msamaha.